Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Qala Allahu azza wa jalla fi Qur'anil azim, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Ndugu Waislam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala sambamba na kumhitajia ziada zenye rahma Nabiyullah Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Qur'an, kumbusha, kwani hakika ya ukumbusho huleta manufaa kwa wale ambao walioamini. Tayib, ewe muumini, naomba kuchukua fursa ya kukukumbusha na inshallah Allah alete manufaa katika haya ambayo tutakayokumbushana ndani ya wakati huu. Ndugu zangu, tutakachokumbushana leo tutaeleza maana ya umbea na madhara yanayopatikana kutokana na tabia ya umbea. Ndugu zangu, nini maana ya umbea? Umbea kwa lugha ya Kiarabu huitwa namima. Namima maana yake ni naqlul kalami min shakhsin au min ashkhas ila akharina biqasdi al-ifsadi bainahuma hatta law kana al-kalam alladhi yanquluhu sahiha. Umbea maana yake ni kuyanyakua maneno kutoka kwa mtu fulani au kutoka katika kikundi cha watu fulani kuyapeleka katika kikundi cha watu wengine kwa lengo la kukusudia maharibiko baina ya watu hao. Hata kama hayo maneno yaliyonukuliwa kutoka huku kupelekwa huku yakawa yana ukweli ndani yake, lakini hujapewa fursa ya kuyafikisha, hujapewa fursa ya kumweleza huyo uliyemweleza. Basi kama utafanya tabia hiyo, ndugu Muislamu, wewe utakuwa ni mbea na utakuwa ni kiumbe ambaye huna mahusiano mazuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, Al-Imam Al-Qahtani rahmatullah anatupa matahadharisho katika maneno yake yanayopatikana katika kitabu chake kinachoitwa Nuniyatul Qahtaniya. Anasema, wala tas'a baina as-sahibaini namimatan faliajliha yatabaghadhu al-khillani, usieneze kwa watu wawili waliopendana namima, umbea. Usifanye umbea kwa watu wawili waliopendana, kwani kwa ajili ya tabia ya umbea, kwa ajili ya jambo la umbea, basi wawili waliopendana huwa wanagombana kwa jambo la umbea. Ni jambo baya mno katika jamii na ni katika tabia mbaya ambazo mtu haipaswi kuwa nazo. Tayib, ndugu zangu, Imamu As-Sahaini anaeleza katika maneno yake kadhalika, anasema waman yud'i alwashina la yatruku lahu sadiqan walau kana habiba almuqarraba, yeyote yule ambaye atakayemtii mtu mwenye kumletea maneno maneno, akampenda, akashikamana naye, akakubaliana na maneno yake, basi wallahi mtu huyo hatomwachia rafiki hata mmoja, hata yule rafiki wa ndani, rafiki kipenzi wa ndani hutobaki naye kwa kumtii mtu mwenye kukuletea maneno, sababu kila mmoja atakuwa mbaya kwako. Taelezwa fulani amesema kadha wa kadha, fulani ameeleza kadha wa kadha, hakuna yeyote atakayekuwa mwema kwako wewe. Ndugu zangu, hiyo ni katika maana ya umbea, na tukadokeza kwa uchache madhara yanayopatikana kutokana na tabia ya umbea. Kwanza, hutobaki na rafiki hata mmoja, na maharibiko yanayopatikana kutokana na mtu mbea, anaeleza Yahya al-Yamami, anasema yufsidu an-nammam fi sa'atin ma la yufsidu as-sahir fi sana, huharibu mtu mbea, hufanya maharibiko yake mtu mbea ndani ya saa moja. Maharibiko yanayopatikana na umbea ndani ya saa moja, wallahi mchawi hatofikia maharibiko hayo ndani ya miaka 1000.
Kwa sababu gani? Kwa sababu lianna dharara sahiru qasirun ala al-afradi, kwa sababu madhara ya uchawi na mchawi hukomea kwa mtu mmoja mmoja, lakini madhara ya umbea huenea katika jamii nzima. Maneno atayapata huyu, huyu atakapoyapata atamfikishia huyu, huyu atamfikishia huyu, huyu atamfikishia huyu, mwishoni madhara yatapatikana katika jamii na ulimwengu kwa ujumla. Ndugu zangu, Al-Maqdisi alishikamana na maneno haya ya Yahya Al-Yamami. Maqdisi akaeleza kisa ambacho kimekuja kueleza madhara yanayopatikana na tabia ya umbea. Anasema anna rajulan sawama fi abdi, mtu fulani alimtangaza bei mtumwa kwamba ninauza mtumwa. Akatokea bwana fulani akahitaji kumnunua. Yule bwana akamweleza kwamba inni abra'u min kulli aibin fihi, kuhusiana na huyo mtumwa ninayemuuza mimi ninachukua dhamana na kila kitu katika utendaji wa kazi, huyu bwana yupo vizuri zaidi, illa minan namimati walkadhib, isipokuwa na tabia mbili mbaya mno. Tabia ya kwanza, huyu ni mtu mwenye tabia ya umbea, kuchukua maneno ya huku kuyapeleka huku, huku kuyapeleka huku. Tabia ya pili, mwongo. Qala radhitu, yule mnunuzi akasema sawa, nimeridhia, sitokurejeshea. Kama atakuwa si mtendaji wa kazi nitamrejesha, lakini kwa kuwa umeshanieleza wazi zaidi kuhusiana na tabia aliyonayo, basi hilo halina tatizo, sitomrejesha. Basi kafanya naye safari. Alipofika naye nyumbani, tunasema picha linaanza baada ya siku kadhaa kuzoea mazingira. Mwanamume aliporejea nyumbani, fajaala yaqulu limaulahu, sasa akawa anasema kumwambia bwana wake, inna mraataka tabghi wa tafal, hakika huyu mke wako ninayebaki naye hapa nyumbani, wewe unapotoka ninayebaki naye hapa nyumbani, tabghi wa tafal, mkeo ni kicheche, mkeo huyu ni kicheche, muhuni, hajatulia, watafal, na anafanya uhuni, anaingiza watu wanakuja kumzini, watu mbalimbali wanaingia, wakubwa, wanene, wafupi, wembamba, weupe, weusi, wanakuja kumzini mke wako. Hiyo ndio tabia yake. Hali ya kuwa mwanamke huyo na mumewe waliishi miaka kadha wa kadha katika hali ya mapenzi ya hali ya juu. Leo wanakuja kuelezwa kwamba mkewe ni mzinifu, hajatulia. Basi palipokucha, mwanamume kafanya safari kwenda katika ishtighali zake. Baada ya kuondoka, bwana yule akakaa na mwanamke, akamwambia, jana uliniona nilikuwa nikizungumza na mumeo, inna zawjaki yuridu an yatazawaja alayki wa yatasarra, mumeo jana nilipokaa naye alinieleza mambo haya yafuatayo. Jambo la kwanza aliloniambia kwamba yeye anataka kuolee mke mwenzako, wewe ushakuwa bibi, huwezi majambo, amekuchoka wewe, ushakuwa bibi, ushazeeka. Kwa hivyo anataka kuolee mke mwenzako na afanye zamu, katika zamu hizo atalowea zaidi kule kuliko kwako wewe. Hivyo basi, fa in aradti an untifahu alayki wala yatasarra wala yatazawaju alayki fakhudhi bi Musa wahliqi sha'ratan fi halqihi idha nama. Hivyo kama unahitaji nimpendezeshe kwako wewe, asikuolee wala asifanye zamu, yani tufanye hiwala limbwata, umweke mkononi, basi chukua kiwembe kantolee unywele mmoja katika shingo yake pindi atakapolala. Basi mama alipoelezwa maneno yale akasema hiyo ni kazi rahisi, haina tatizo. Jioni aliporejea mwanamume, bwana yule akamweleza mwanamume, leo mkeo amenieleza jambo, inna zawjatak turidu an taktulak idha nimta. Leo mkeo kinyume na kufanya mambo yake yote amepata mtu ambaye amemkoleza akakolezeka. Sasa leo ameniambia kwamba wewe utakapokuja atakuua. Leo kanieleza atakuua ili abaki na huyo kijana ambaye damu changa. Sawa. Mwanamume yule alipopewa habari hizo, fadhahaba fatanawa malaha, kaenda ndani akajifanya amelala. Bibia yule akachukua kisu chake kile Kwa lengo la kwenda kutoa nywele aliyotumwa. Alipofika pale mpaka akagusa shingo ya mumewe, wakati anapeleka kisu, mwanamume akajua huyu kweli kaadhimia, na huyu mwanamke kweli yale niliyoelezwa kweli anayafanya. Basi mwanamume akakurupuka, kakamata mkono wa mkewe, kachinja mkewe. Mke ambaye waliishi kwa mapenzi miaka mingi, walihurumiana, lakini kutokana na maneno ya mtumbea ya siku moja yamepelekea mtu kumgharikisha mke wake. Sasa jamaa wa mwanamke waliposikia, nao wakaja wakakamata mwanamume wakaua. Jamaa wa mwanamume waliposikia wakaja wakapambana sasa kutoka jamaa hao mwanamume na jamaa wa mwanamke, mwishoni ikawa kabila kwa kabila, taifa kwa taifa, mwishoni yakaenea katika ulimwengu kwa ujumla. Sasa mwanzilishi wa haya yote ni mtu mmoja, mbea. Na hapa tunaona maharibiko namna gani yalivyotokea. Kwa haya machache, ndugu zangu, tumwombe Allah atunusuru na tabia hii ya umbea, na Allah atuongoze katika kila la kheri. Wala afa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.